Nawaona mashabiki wa Young Africans wakiwa wanaingia kwa maringo na mbwembwe kweli kweli baada ya kuvaa uzi wao mpya wakiwa
Huyo vipi? Sio makolo hii. Oa vipi? Hii jezi ya makolo huyu.
Sio makolo hii.
Ana vipi wewe mkuu?
Heshimu bwana. Heshimu. Don't touch, don't touch. Touch. No, no. Don't touch it.
Hii sio makolo bwana.
Don't touch. Don't touch it.
Mwacheni, mwacheni. Mwacheni bwana.
Don't touch it.
Mwacheni. Mwacheni bwana.
Ah.
Mwacheni. Kwa shida nini?
Vipi huyu?
Shida nini?
Anataka kushika jezi ya Yanga.
Jezi zina thawabu.
Hii jezi unataka kushikaje hii?
Jezi ni thamani.
Afande Linda.
Asante Biule.
Hii kampuni kubwa kabisa hii.
Asante.
Sina jiji watu kwa ajili ya kulinda jezi ya Yanga, mtu anataka kushika.
Shida nini godi?
Anataka kushika jezi ya Yanga, una hadhi ya kushika jezi ya Yanga, koo mkubwa wewe.
Bwana.
Dunduka wewe unataka kushika jezi ya Yanga.
Unaijua jezi yake?
Unajua thamani yake hii? Wewe koo vipi bwana wewe?
Ah bwana. Ah bwana.
Kavaeni madera yenu huko.
Hii si jezi tu hii.
Jezi yenu inazinduliwa na wanawake wala miunoniu.
Wana
Wewe au
timu yoyote, sikiliza, sikiliza.
Angalia jezi.
Timu yoyote kubwa duniani wanatambulisha jezi kutumia wachezaji wao.
jezi inatambulishwa na mchezaji.
Wenzetu wameenda kuchukua bilinganya.
Mishangingi.
Mishangazi.
Mishangingi.
Haya sasa, acha haya Kisugu yeye anayo.
Nita mishangingi. Kisugu unalo kama lile.
Kwa sababu hiyo principle yake walivyoonyesha ukivaa unaichomekea. Kisugu analo.
Halo.
Unalo Kisugu.
Mzalamu, Mzalamu analo.
Msalama unalo. Msalama unalo.
Mzee wa saluni.
Jezi kubwa ya kimataifa.
Acha bwana wewe.
Nisikilize, nisikilize.
Jezi.
Mzalamo analo.
Sikiliza, godi sikiliza.
Mzalamo kidogo analo. Tunachomekea.
Godi.
Jezi zote zipo hapa.
Hizi jezi zina quality ya tofauti.
Unaona hii? Hii hapa hii ya nyumbani, umeona wei, umeona Sedikit. Jezi zote ziko hapa na kila mtu design tofauti kabisa na za ligi kuu.
Naam.
Sio jezi zinafanana fanana tu, unatengeneza jezi zinafanana. Jezi inatakiwa itofautiane, tujue kabisa hii jezi ya klabu bingwa ya mwaka jana, hii jezi ya klabu bingwa ya mwaka huu. Alafu hii jezi hii. Unaona hii jezi?
Hii tunaenda kuchukulia mke bure.
Hii tunachukua hii.
Sikiliza, sikiliza.
Mke bure, tunamleta nyumbani mke bure.
Jezi za Yanga ni bora, ukivaa unatisha.
Yeah.
Jezi hazina harara, hizi zinapendezesha. Za wenzetu utahara, alafu zitakuwasha.
We. We.
Zinawasha za wenzetu, lakini ukivaa tu unajisikia murua.
Kirosa.
Ah, burudani.
Bwana Godi, twende kasi bwana. Hizi jezi zenu wanasema leo mmepigwa bao bwana.
Na nani?
Wewe hujui nani amezindua jezi ile?
Ngoja nikwambie mimi. Yaani katika swala la jezi sisi tulishaweka mipaka yetu na wenzetu. Sisi tuko mbali sana. Sheria Ngoi ni designer kweli kweli. Yaani lazima ujue yule bigi pale, bigi kaka njoo samani mamoja. Njoo njoo njoo. Simama wewe wa kijani na wewe wa kijani. Njoo njoo njoo. Umeona hii? Hii Champions League ya last season. Hii Champions League ya msimu huu. Jezi ya kijani. Unaona kuna mfanano hapa, yani kwamba mtu ana ulazima, yani kwamba huyu aseme sina ulazima kununua hii kwa sababu inafanana na hii. Wewe unaona hapa?
Wewe umeambiwa zao zinafanana?
Ha?
Nakuuliza leo mkuu.
Aweza jibu. Tofauti bango tu kule.
Hapo sasa hivi wametuwekea kola.
Kola.
Juisi, yani ukiwa na shida umefungwa unakunywa juisi ya kola.
Oya, kule tofauti nini? Tofauti bango tu. Inawezekana akatoa la kola kaeka la 5-1.
Na tofauti nyingine nini?
Unapiga kwenye mshono.
Mibilinganya.
Wewe sisi Sheria Ngoi kwa nini tunamkubali?
Misambwanda.
Akili kubwa. Yaani kitu hakiwezi kufanana. Si unanielewa? Yaani lazima mtu ajue alichokivaa jana na alichokivaa leo ni tofauti. Lakini mtu alovaa jezi ya Simba akipigwa picha hata kama ni ya mwaka jana, alikuwa anaingia guest, mke wake ugomvi unaanza upya. Anamwambia sio ile kesi sio ya mwaka jana, hii ni ya leo. Wewe umeingia guest leo. Ila wananchi hii anasema mume wangu kweli hii shughuli mpya ujue umeenda kufanya hii. Hii kesi mpya. Ya mwaka jana mimi naijua jezi mpya. Si umenielewa? Wale wenzetu hawana designer. Alafu acha designer. Haya twende kwenye kitambaa. Umeona mzigo? Nenda kashike matambara yao. Nenda kashike matambara yao.
Aibu.
Aibu tupu. Mwijaku pale kapita nayo kwenye magari kajipenyeza penyeza, kumbe jezi zao zinavaa kusafishia magari.
Aibu sana.
Huwezi kufanya mtoko, unatokea wapi?
Aibu.
Wapi unaenda?
Angalia uzi huu. Okay, angalia, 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 angalia. Angalia wanangu, tuchomoeni hiki hapa. Tuchomoeni, tuchomoe.
Batua, wewe, sikiliza.
Tunabandua, tunabandika.
Hapo tunabandika wenyewe.
Haya, wakolo wachomoe cha kwake kama
Tunabandua. Alafu kina maana gani?
Achomwe naye kwake.
hajachana.
Akibandua sanda ndo moja kwa moja.
Kina maana gani? Mwandishi. Ndugu mwandishi wa habari, kina maana gani wewe unavyoona hapo kwanza?
Mimi sijui nini.
Kuna nembo ya nini?
AFCON hiyo. Hiyo AFCON.
AFCON.
Tanzania kafuzu hiyo AFCON.
Wa Sheria Ngoi ana balaa. Sheria Ngoi.
Sio ni bendera.
Ya Taifa Stars inaisha jana usiku ule ule.
Tuweke vizuri kwanza.
Ndio wametengeneza hizi jezi. Godi, Sheria Ngoi game ya Taifa Stars jana inaisha. Ndio katengeneza na kamaanisha kwamba hii AFCON.
Yeye ndo katengeneza jezi. Hiyo AFCON.
Sasa wenzetu
Bendera Tanzania umeiona hujaiona?
Wewe ni bendera kwamba Tanzania tumefuzu AFCON.
ipo.
Tubandike wanangu, mshabandike.
Sasa tushabandika.
Hapa haya.
Sasa wabandue hapa waone ya kwao kama hawajataka.
Wabandue sana.
Aibu.
Lile dude la hapa, yule dada hapa kapita yule anasema eti jezi yao hapa kifuani inaunguza sana tumbo.
Wabandue sana.
Ile bango yani likipigwa na jua sio mchezo yani kwenye kichembe hapa.
Unaungua.
Kabisa na haya, angalia jezi zetu sisi tunavyotamba nazo. Angalia hapa club bingwa CAF Champions League.
Alafu kuna Confederation, yani mmeshirikishwa shirikishwa hapa.
Lakini zote si CAF.
Champions League huo ni kombe letu.
Maana kuna vitu viwili tofauti.
Kombe letu tuna
Labda kafu nini?
jezi ile inagombana na
Ndio maana kuna vitu viwili tofauti hapo.
Alipumba, kafu ya Lipumba.
CCM ya Lipumba. Labda kama kafu ya Lipumba, ila kafu yetu
Ila kafu ya Champions League.
Hii hapa.
hii hapa. Hapa kwao kuna kafu ya Lipumba.
Hawana hii. Na hapa ipo.
Hapa kwao kuna kafu ya Lipumba.
Na hapa ipo.
Hapo ya Simba kwa ipo kafu ya Lipumba.
Na hapa ipo.
Na Simba hapa ipo.
Ya Lipumba.
Kaka, tafadhali.
Ya Lipumba.
Ya Lipumba hiyo.
Hapa kwao kuna ya Lipumba. Wewe unamjua, angalia hiyo.
Bwana, na hapa hii, na hapa ipo.
Soma.
Hii, na hapa ipo.
Na msimu huu wanasema anachukua shirikisho.
Kwa kifupi. Sikiliza, kwa kifupi unasikia?
Wao wenyewe wameshirikishwa watachukuaje?
CCL CAF Champions League. Wao kwao CC
CCL nyingi.
C C C C C C.
C C C.
Sisi mmefanya nini Godi?
Nini? Kikubwa nini hapa
Tusome kwa pamoja.
C C C.
CCL ya kwetu, CCL CCL ya kwao, C C
C C L C C
C C C
C. Sisi ni
Nini?
Mmetutemea mate
kama wana kisese, sisi nini?
nini? Au si nini?
Ubingwa wa Afrika. Sisi ubingwa wa Afrika.
Hamna.
Kumbe vilaza wa mwisho
Naijua hiyo.
Bwana.
waliofeli kumbe kombe lenye
Naijua hiyo.
Ile jezi kuna mtu alipewa apigwe picha, kapigwa picha 50. Mama kameramani akasema bwana tumvue.
ile.
Tumvue.
Hapo shida ya bidhaa mtandaoni ilivyokuwa inaonekana kwenye simu na original tofauti.
Vitu vitu tofauti.
Kumbe kwa yule dada ikivaliwa inanasa kwa sababu ana oo. Akivaa kisugu kanzu.
Kisugu inamfana nilia bwana. Mzalamo Mzalamo kidogo analo.
Bora hata msalaba. Kisugu akivaa kanzu kumbe inasi kwa sababu hana.
Haikai.
Oya, vitu vinaumiza hivi.
Leo nani ameibuka ushindi kati ya Yanga na Simba? Wote
Yanga huko tushavuka huko.
Bwana, mmevuka wapi?
Kwenye swala
Huko tushavuka huko. Yaani ngoja nikwambie kuna maeneo ambayo sisi hatushindani nao kabisa.
Soste nimeona Max Nzengeli.
La kwanza eneo la wanachama. Sisi idadi ya wanachama sisi sasa hivi tunashindana na Al Ahly na Zamalek. Kwenye swala la wanachama kushindana na wale tushavuka.
Shavuka.
Kwenye swala la jengo, umeona jengo lilivyo linang'aa hili? Nenda kaangalia kijengo chao pale sasa hivi kinafanywa tathmini.
Alafu utoe rai. Serikali imeanza uchunguzi wa majengo Kariakoo, na miongoni mwa jengo la kwanza kufanya uchunguzi
Sabini kague ile jengo
Lile
Simba.
ni la Simba la Madunduka.
la madunduka kabisa.
Lile usikuta limechimbwa lile.
Lile nalo lile lina matatizo, lile linaweza likaua watu pale.
Chini kule wanatengeneza ground.
Serikali ikiwezekana waliangushe kabisa. Hiyo na kuangushe kabisa.
Waliondoe.
Lile litakuja kuua watu, afu limekaa barabarani inaweza likaua hata kwenye mwendo kasi.
Godi. Kule chini wanajenga, kule chini wanajenga na nilia ground, wao wanauza vijola kisirisiri.
Itaua wengi lile.
Kwa hiyo lazima tukague.
Umeona hilo eneo? Umeona hilo eneo kama tumewacha? Hilo la jengo. Haya, twende kwenye eneo la tatu, mavazi. Sisi ukivaa tunapoa babu.
Hatushindani nao.
Tunawaka babu. Mpoa.
Yani.
Alafu Godi, kuna mwendo ukivaa jezi ya Yanga na ukivaa jezi ya Simba.
Hatushindani nao.
Tumuoneshe ukivaa jezi ya Yanga huo mwendo.
Nije huko au niwasubiri?
Subiri, huo mwendo ukivaa jezi ya Yanga.
Una bang.
Jezi ya Simba.
Bwana.
Hapo. Yaani una sara.
Kama kishandu.
Huo ni
Kishandu, kishandu.
mwendo ukivaa jezi
Ya Simba.
Jezi ya Simba ukivaa unaona kama kishandu.
Kishandu yani ueleweke.
Kimbia.
Oya hapo. Wa Yanga.
Bwana.
Unajua kuna
Oya, sasa piga debe. Ujue madunduka wanatia uruani kwenye mavazi. Wanashindwa.
watatuweza wapi kama kwenye
Uwanjani wanaongoza ligi.
Kwenye makombe huko. Kwenye makombe huko ndo hatuwezi.
Sio makombe bwana, nimesema uwanjani wanaongoza ligi sasa hivi.
Pointi moja ile pointi moja.
Hicho kimoja hicho. Kaja Mjerumani mashine.
Adolf Hitler karudi.
Kaja.
Adolf Hitler kaja.
Mtu nusu Adolf Hitler.
Nusu Ramovic, nusu kuna muda hata kufundisha kutumia mikono na mdomo.
Nusu Adolf Hitler.
Sura upande wako upande wa kushoto unabadilika.
Jicho tu.
Baka. Apiti mtu.
Alafu eti jana mimi nimemwona pale tulikuwa tunamwambia kocha yule Baka mchezaji wetu akasema yule akasema ana roho ya Kijerumani.
Tuka.
Yaani yule ndo
Subiri. Kuna muda nimekaa namuuliza kocha. Kocha anauliza, mabeki hao wanacheza Ulaya timu gani? Nikamwambia hapana, anacheza Yanga, anacheza Yanga.
Yaani wale waliokuwa kambini na maana hao wenzao.
Kashtuka, unajua. Hao wenzao bwana yule mwenye nywele hivi nani?
Yule mdasi yule.
Yule anacheza Yanga. Hapana, mbona kama nimemfananisha na Marcelo? Marcelo mbona anacheza kati? Yule mbona kama Mosala? Tulia, sio Mosala. Yule muda silia bado huja.
Wewe bado hujawaona wanakuja.
Akauliza sasa huyu anayecheza huku winga huyu nani sijui jezi yake imeandikwa Mzizi, Mzizi. Huyo Yanga kapagawa.
Bado hajamuona mwamba wa Lusaka.
Kapagawa.
Yaani kaka, sikiliza nikupe.
Hajamuona Nzengeli, hajakutana na Kistefani.
Hii mimi nakupa hii. Ichukue tunamaliza hii. Wachezaji wa Yanga wakicheza Yanga, wachambuzi sawa, na hata hao wapinzani wetu madunduka hawataki kukubali kwamba Yanga wana quality. Ila wachezaji wa Yanga wakavua jezi za Yanga wakaenda timu zao za taifa, wanakubali zile quality zao. Unabisha hilo? Nenda kawaulize wachambuzi wako, Mudathir kiwango cha kuonyesha Taifa Stars kwenye mechi zote hizi za kufuzu AFCON. Yule ndo Mudathir anayecheza Yanga kwa kiwango kile kile, lakini akikionyesha Yanga wanakataa. Mimi nishakwambia hakuna kiungo namba 8 kwenye Tanzania hii kama Mudathir haya basi.
No one.
Assist anakupa, magoli anakupa, kukaba anakupa,
Jana alikuwa anakaba. Achunguzwe na mapafu gani?
pasi anapiga. Huyo muda ukienda su kwa Mzize ndio hivyo hivyo, ukienda kwa Baka ndio hivyo hivyo, ukienda kwa Dickson Job ndio hivyo hivyo, nenda kwa kina Djigui Diarra, nenda kwa Diarra ndio hivyo hivyo, kiwango chake bora. Ukienda sijui kwa kina Musonda ndio hivyo hivyo, ukienda kwa kina Lidiaucho ndio hivyo hivyo. Oya, wakivaa jezi za Yanga mnanuna, mnasema wanatumia vitu. Wakienda timu zao za taifa mnakubali, tumeshajua mnapoumia.
Shukrani.